Kuna watu suluhisha walioteta kwa lengo atapata mambo ya kidunia. Kuna watu suluhisha, wasiposilishana wale wawili, yeye atakuwa yuko kwenye tabu na shida. Tusende kwa sampuli hiyo, tusimameni kufanya islahi ikhlasan lillahi, kwa kutarajia radhi za Allah tabarak wa taala na malipo ya Allah tabarak wa taala. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tuko kwenye uendelezi wa khutba yetu tuliyoianza Ijumaa ya juzi, khutba kwa unwan islahu dhatil baini, kusuluhisha walioteta na kusuluhisha penye utesi na kusuluhisha penye ugomvi. Jambo hili kama tulivyoona katika Ijumaa hiyo iliyotangulia limepawa kipawa mbele katika sheria yetu ya Kiislamu na dini yetu ya Kiislamu. Kwa leo tutazungumzia insha Allahu Taala makanatul muslihi wa adabihi, daraja ya mwenye kusuluhisha na adabu zake. Huyu mwenye kusuluhisha kuna mambo astahiki awe nayo pindi anapotaka kusuluhisha watu. Lakini juu ya yote, licha la kusuluhisha, leo tumekuwa mstari wa mbele kutaka kutenganisha. Leo tumekuwa Waislamu na walimwengu na waja, tuonapo kuna islahi kwa watu, sisi kwetu ni dhiki. Leo imefikia mahali mtu yuko tayari kufanya kivyovyote ili mradi tu islahi na suluhu iliyoko kwa kina fulani ikosekane. Ni mingi mambo. Kuna watu mpaka hufanya ushirikina kuhakikisha tu ya kwamba watu fulani na familia fulani haisikizani. Kuna majumba wazazi hawasikizani na watoto wao, na kuna majumba watoto hawasikizani na wazazi wao. Kuna majumba wake hawasikizani na waume zao, kuna na majumba waume hawasikizani na wake zao. Kuna majumba majirani kwa majirani hawasikizani. Kuna majumba ndugu kwa ndugu hawasikizani. Basi si tu liache kwamba ni hivyo hivyo tu limetokea tu bahati mbaya, kwamba kuna jambo tu labda suu tafahum kati yao limesababisha hayo, lakini utakuta ya kwamba hutumika kitu kinachojulikana sihru at-tafriq. Ama sihru at-tafriq hutumika hilo kuhakikisha ya kwamba watu wametengana na watu wako mbalimbali. Leo gomvi nyingi ziliyoko katika jamii zetu nyingi ni sihiri na uchawi na urogi na uganga tunaofanyia na sisi kwa sisi. Leo kila ukitaka kutizama hapa kuna nini, hii kweli ndiyo sababu inaonifanya mimi kuteta na babangu, hii ndiyo sababu kweli kwenye familia yangu ikawa sisi mtafaruku kwa sampuli hii. Kuna na urogi, kuna na uganga. Na leo ni dunia, Waislamu wingi wetu 80% hatwendi pasina uganga. Kuna watu kazini hutumia uganga, kuna watu majumbani hutumia uganga, kuna watu madrasani hutumia uganga, kuna watu mpaka msikitini hutumia uganga. Ndio hali ya Waislamu leo ilipofikia. Sasa sisi kwa hili Licha la kutafuta suluhu, kusuluhisha kwa wale walioteta, sisi ndiyo wa mwanzo wenye kusimama kutaka kuhakikisha ya kwamba watu wametengana na watu wameteta. Lakini wanazuoni waheshimiwa watuambia, fawajibun alaina, ni wajibu kwetu sisi, an nas'a ila al-islahi bikulli alwasaili walimkanat, ni wajibu kwetu, ni lazima kwetu, ni faradhi kwetu kwenda mbio kuleta islahi kwa kila njia na kwa kila barabara na kwa kila uwezo, kuhakikisha tukiona mahali kuna tafaruku, sisi tusimame kwa kutengeza. Tukiona mahali watu wameketi mbalimbali, tusipalilie kwa watu kutaka kuzidi kufarikana. Zamani Mtume Isa alayhi salam marra biqaumin min alyahudi, siku moja Mtume Isa alipita kwa Mayahudi, faqalu lahu sharra, wakasema maneno ya shari kumwambia Mtume Isa. Basi akasimama mtu pale pale akanena, akamwambia Mtume Isa, innahum yaquluna sharra wa anta taqulu khaira. Manake alipoambiwa maneno ya shari, yeye akajibu ya kheri. Kwa lengo lake ni kwamba ni kule inavyotufundisha Qur'ani, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Mafunzo haya Ibn Abbas akipiga mfano kwa aya hii husema, rajulun yashtumuhu akhuhu, ni mtu akitukanwa kwa mfano na ndugu yake au mwenzake. Mtu amekutukana, usimame kumwambia aliyokutukana, in kunta sadiqa faghfara Allahu li wa in kunta kadhiba faghfara Allahu lak. Hayo nenayo kunihusu mimi, kama kweli Mungu anisamehe, na kama ni uongo ni uzushi unizulia, basi Mola wangu na Mola wako akusamehe. Sasa Mtume Isa aliambiwa ya shari, yeye akajibu ya kheri. Akasimama hao, akasimama huyo miongoni mwa watu wenye kutaka watu kuteta. Si kuna watu kazi yao ni hilo tu, tafuta sababu ndogo tu. Sasa hivi tumefikia mahali ya aibu tele na aibu, mwanadamu hata hajui afanyeje. Leo watu waliona mathna wa thulatha wa rubaa. Leo aibu, wanawake mekuwa hupigana maholini. Leo imefikia mahali wanawake na wake zetu hupigana maholini kwenye hadhara ya watu. Pale pale DJ akawa hushika maiki na ameshika maiki hulipongeza lile, na pale pale wale walioko pale makofi na kongole kuambia dole, kisha wakataka kuzungumza aliyopigwa zaidi ni nani. Aibu. Mvipande tu vya mawigi. Wewe umejistiri kwa wigi, kumbe ni kiparangoto, wigi liko kule kwa mangumi uliokula. Ya nini? Lakini ukichunguza hilo utakuta ya kwamba kuna watu huzunguka kwa lengo la kutaka kupeleka maneno kule na huku, ili mradi tu mambo yazidi kuchefuka na mambo yazidi kuharibika. Lakini tutaona kwa la pili, sheria yetu kwa adabu ya mwenye kusuluhisha, sheria yatuambia nini na sheria yatufunza nini. Lakini angalia, akasimama Mtume Isa kana khair, kisha akamwambia kullu wahidin yunfiqu mimma indahu, kila mmoja hutoa kilichomo ndani yake. Wao wamesema ya shari kunihusu, mimi nimesema ya kheri kwenye kuwajibu, kwa sababu yaliyomo ndani yangu ni ya kheri, basi yatatoka ya kheri, na yaliyomo kwao ni ya shari, basi yatatoka ya shari, kwa sababu katika ulimwengu, kando na sisi kusimama kusuluhisha, kuna watu hupenda kuteta, kuna watu gomvi na utesi kwao ni furaha kuliko hata yeye akiketi vizuri na wenzake au akiona watu wameketi kwa uzuri, ambapo kwamba hilo si sawa katika sheria yetu ya Kiislamu. Lakini Ibn Abbas yasema ya kwamba katika sisi kwenda mbio kutafuta ama kuleta islahi kwa watu, kwenye aya ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Suratul Anfal aya ya kwanza, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atii'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, simameni kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kisha leteni islahi nyinyi kwa nyinyi pindi munapoteta, mumtii Allah na mtume wake ikiwa kweli nyinyi waumini. Asema hadha takhriju min Allahi wa rasulihi, mwito huu na idhari hii na uwajibu huu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake, ala almu'minina, juu ya waumini, an yattaqullaha, wamuogope Allah tabaraka wa taala, wa yuslihu dhata bainihim, na walete islahi ikiwa kutatokea gomvi kati ya wao kwa wao. La kwanza kabisa, kwa haraka haraka, ili umesimama umeona watu uteta, wataka kwenda kufanya islahi, wanazuoni wasema aniyatun khaliswa, kuwa na nia njema. Kuna watu wangataka dhihirisha kwamba hutaka islahi, lakini hataki islahi. Kuna watu waenda kusuluhisha, lakini islahi anayotaka yeye kwa yeye mwenyewe, kwa makhlasa yake, si kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na siku zote ndugu zanguni katika imani, tutalipwa kutokamana na nia zetu. Angalia, kuna kisa mashuhuri na ni hadithi ya kuonesha ya kwamba sote tutalipwa kwa nia na kila mmoja atalipwa kwa nia. Ma'nu ibn Yazid ibn al-Akhnas, huyu yeye ni sahaba, babake ni sahaba, babu yake ni sahaba. Asema Ma'an, kana abi akhraja dananir, babangu ilikuwa kitoa dinari. Alizichukua zile dinari alizipeleka msikitini, akampa mtu akamwambia zigawanye, toa hizi dinari. Asema nikaenda kwa yule mtu nami nikatukua. Asema niliporudi nyumbani kamuonesha babangu, nami nimetukua. Babake Yazid amwambia Man, ma iyaka aradtu, sikusudia upate, sikusudia sinia yangu na wewe uchukue. Maneno yakafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yalipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, laka ma nawaita ya Yazid walaka ma akhadta ya Ma'an. Man, chako kile ulichokichukua na Yazidi vile ulivyonuia, hata kama mwanako ametukua, ujira wako kwa Mola wako kwa pale pale. Kusudio ya haya ni kwamba watu watalipwa kwa nia zao. Sasa la islahi ni jambo jema na kusuluhisha walioteta ni jambo zuri, lakini tusimame kwa kuwa ikhlasan lillahi, twalifanya hilo kwa kutafuta radhi za Allah tabarak wa taala. Lakini kuna watu suluhisha walioteta kwa lengo la siasa. Kuna watu suluhisha walioteta kwa lengo atapata mambo ya kidunia. Kuna watu suluhisha wasiposilishana wale wawili, yeye atakuwa yuko kwenye tabu na shida. Tusende kwa sampuli hiyo, tusimameni kufanya islahi ikhlasan lillahi, kwa kutarajia radhi za Allah tabarak wa taala na malipo ya Allah tabarak wa taala. La kwanza. La pili walilolitaja wanazuoni wasema, ikiwa waenda kufanya islahi, arrukhsatu fil kadhibi almahmud, ni ruhusa kunena uongo ulio mzuri. Uongo ulio mzuri ni uende kwa wawili walioteta. Nikupe habari, ndugu yako kutaja kwa uzuri, ndugu yako kusifu sana, rafiki yako mashallah hakutoi mdomoni kwa wema. Saa zote kila tukisikia humuona hukutaja kwa uzuri na wema. Umekwenda kwa huyu, ukitoka kwa huyu uenda kwa yule. Sasa nyamaza, nyamaza, sikuweza hata kuzungumza lolote. Masikitiko yamemshika mwenzako kwa kusema ya kwamba haneni na wewe, ameteta na wewe, Maskini asema atafuta islahi wakati wowote mupate kusuluhishwa, ili na yeye apate amani kwenye moyo wake, ya kutajwa kwa uzuri saa zote. Kumbe hujakwenda kwa yule, hujakwenda kwa huyu, au umekwenda yule hataki na huyu hataki, lakini wajaribu kuleta islahi. Umeruhusiwa kunena uongo, na uongo katika sheria ya Kiislamu hakuna. Iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri wa innal fujura yahdi ila an-nari wa anna ar-rajula la yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Kuna watu waongo. Tumesema kuweni na tahadhari na uongo. Hakika uongo hupelekea kwenye uovu, na hakika ya uovu hupelekea watu motoni. Na mtu simama kunena uongo mpaka huandikwa kwa Mungu huyu ni muongo. Lakini waambiwa kwa kusuluhisha walioteta, simama kwa kunena uongo ili islahi ipatikane. Ina maana ya kwamba ikiwa mpaka uongo umeruhusiwa kwa jambo hili, hili ni jambo kubwa sana ambalo kwamba twastahiki sisi kusimama nalo. La tatu, wanazuoni wasema al-adlu wal-hikma. Simama kwa uadilifu ikiwa unataka kuleta islahi, na kuwa na hikima wakati unapofanya islahi. Simama kwa kila mmoja, mpe haki yake pindi unaposikia yale mazungumzo. Sisi leo kwingi kuharibikiwa, twapenda kusikia upande mmoja, hatutaki kusikia upande wa pili. Na lao tutaketi kwa pamoja, kuna watu watapendelea fulani zaidi kuliko fulani, kwa kuwa nami fulani simpendi. Tusimamene kwa uadilifu ikiwa tutasimama kutaka kusuluhisha, hata kama walioteta ni tajiri na maskini, hata kama walioteta ni raia na kiongozi, hata kama walioteta ni imamu na maamuma. Simama kwa uadilifu, simama na kwa haki, na simama kwa hekima, kwa kila kitu kukiweka mahala pake. Hilo limekosekana kwetu. Lakini angalia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, baba mmoja alitoka, alikwenda kumshtaki mwanake kwa Umar ibn Khattab ya kwamba ya Amir al-Mu'minin, mwanangu amenikata, mwanangu hanisikizi tena, mwanangu sina toa ya mwanangu, mwanangu kunitwii. Angalieni hekima Waislamu, na sote tuangalie, na haya ni mafunzo tuyachukue. Pale pale Amirul Mu'minin akasemaje? Naitwe kijana. Kijana aliitwa. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia, lima akakta abak, kwa nini umemkata babako? Kwa nini humtii babako? Kwa nini humsikilizi babako? Kijana alimwambia Umar radhiallahu anhu mbele ya babake, alaysa lilibni huquqin ala abihi. Kiongozi wa waumini, nitaka kuwauliza, nitaka kukuuliza, mwana hana haki kwa baba yake? Omar akamwambia bala, kwa nini? Anazo haki. Akamwambia famahia, hebu nitajie. La kwanza kabisa Omar akamwambia an yahsina ikhtiyara umma, ni baba afanye uzuri kumtagulia mwanake mama aliyemwema, mama mzuri. La pili akasema wa yahsina ikhtiyara isma, na afanye wema kumtajia au kumuita kwa jina lilozuri. La tatu akasema wa an yuallimahu alqur'ana tilawatan wa hifdha, na msomeshe mtoto Qur'ani kwa kusoma na kuangalia. Omar alipomaliza, kijana hulia machozi mingi, akamwambia kiongozi wa waumini, matatu yote hayo uliyoyataja hakuna hata moja lilonifanyia. Mamangu alikuwa nkijakazi cha majusi, watu wa kuabudu moto. Jina aliloniita aliniita Juala, jina bovu kabisa hilo. Kisha akasema na babangu hakunifundisha hata herufi moja katika Qur'ani. Omar kwa hasira akamwambia yule baba, toka, umemkata mtoto kabla mtoto hajakukata wewe.
Angalia uadilifu hapo. Tungekuwa ni sisi tungesema la, huna haki, huna haki wewe, huyu ni babako vovote atakavyokuwa. Juzi napata mashtaka kwa simu iliyotoka London, simu iliyokuwa ndefu, anambia shekhe, hebu dini yasemaje kwa sababu natatizika, niko na mamangu huko muliko, na mamangu naye nimesimama naye kwa wema, kwa kila sampuli wa wema, lakini mamangu hufanya mambo ambayo kwamba hayaridhishi, hayako sawa. Nina mdogo wangu huuza mpaka madawa ya kulevya, na mamangu yataka kusimama na yeye. Je, nikikata msaada wangu kwa mamangu, shekhe, nina makosa? Hapo utakaosimame kwa kina kwa kumsikia yeye, na hapo utakaosimame kwa kina kwa kumsikia mama, ili ukitaka kuleta islahi na kutoa hukumu, utoe islahi na hukumu ya sawa. Lakini yamechefuka mambo, yameharibika mambo, watu wameteta na watu, na watu wamekosa heshima zao kwa mtu tu kutaja watu. Mimi hapa wala sitaki kwamba kujifakhiri. Mmoja aliambiwa asiamiliane na mimi, na aliyomwambia hayo shekhe na naibu wake. Huyu akawa haandamani nami, lakini kisha akaanza kuandamana na mimi, kufuatana na mimi. Siku za siku akaja akanambia, shekhe, wallahi mimi nimekukosea na kuomba unisamehe. Siku ambazo kwamba ilikuwa hata salamu sikutolei, ni shekhe fulani na naibu wake walioniambia ya kwamba wewe ni muovu nisiandamane na wewe, lakini nimeandamana na wewe, sijauona uovu shekhe wangu. Kamwambia hayo ndio pale tuambiwapo tukiletewa habari tuziweke mizani, kutaka kuzikagua habari hizi za ukweli au za uongo. Usishike la kuambiwa, ngoja usikie kwa masikio yako na ngoja uone kwa macho yako. Lakini leo wengi watu tu, si ndiyo dunia ilivyo? Watu huketi kwa kutaja watu, watu huketi hata kama watu wameteta, ye huenda kwa yule akasikiza kuna nini, na akaenda kwa huyu kusikiza kuna nini, akauwasha ukazidi kuwaka. Ndilo jambo ambalo kwamba liko katika safu yetu Waislamu. Lakini angalia Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, lilipokuja hilo alisimama kwa utulivu, akasema muiteni mwana, akataka kusikia pande zote mbili kwa uadilifu na kwa hekima, ili apate kutoa suluhu na suluhisho lililojema. Lakini hapa nataka kuambia wazazi, kama ambavyo kwamba sisi twataka haki zetu kwa watoto wetu na watoto wetu wataka haki zao kwetu, kama ambavyo kwamba twataka wema kwa watoto wetu na watoto wetu wataka wema kwetu sisi. Baba mmoja zama za kale, ilikuwa saa zote mwanake akiingia nyumbani ilikuwa akimwambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Saa zote mwana akiingia, mwana akitoka. Mwana siku hiyo akaja akamwambia, lau kana mithluka fi zamani al-Mustafa ma kana fil Qur'ani birrin liwalidi. Hivi ulivyo baba, lao ungekuwa uko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa hakuna mahimizo katika dini ya sisi kuwafanyia wema wazazi wawili. Wataka kwangu tu, hutaki kunipa ya leo yangu. Nataka kuambia hapa msikitini, na hili letu sote leo, kwa kusimama kutowapa watoto haki zao, leo kwa kusimama kwa kutowapa wake haki zao, leo kwa kusimama kwa kutowapa wazazi haki zao, tumefikia mahali pabaya sana. Kuna watoto wako vizuri, lakini wazazi wao ni ombaomba. Kuna watu wako vizuri, lakini wake zao fanya kazi kwa watu. Hapa nataka kuambia kitu, na hili limenitia uchungu sana na huzuni. Kwa uthibitisho wa uhakika, kuna mahali wake zetu hawapaiwi kazi mpaka watu walale na wao. Sisi tukizungumza twazungumza twasema ni ulimwengu wa sasa hivi. Wewe ukifanya kazi na mke wako afanye kazi, Mupate share. Wewe ukitoa 50 na yeye atoe 50, kwa maisha magumu, kule ni hiyo hiyo 50, si lazima kula 100. Lakini wake zetu, madada zetu, mwanamke atoka ushahidi na ushuhuda mawili, aliambiwa chagua kwa kupata promotion, ima utoe pesa fulani nikupandishe cheo, au lala na mimi nikupandishe cheo, na ni mke wa mtu. Ndani ya Mombasa hii, ndani ya jiji letu hili, ndio yaliyoko leo. Kupata cheo wataka kulala na bibi za watu. Mwogopeni Allah tabaraka wa taala. Na siku zote nasema na leo nasema tena, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, sote tutakufa. Ni wangapi waliokuwa na vyeo leo hawana? Kwa umasikini wake mwanamke kuja kutafuta riziki, wamwambia mpaka nilale na wewe, licha la promotion. Madada zetu hawa hulalwa kisha ndo wakapewa kazi. Siwaone vile waenda makazini. Na siku zote mimi husema ya kwamba tusimameni kwa wajibu wa kisawasawa, na tusimameni kama waume. Kuna shida gani tukienda mbio kivovote tutakapokuwa? Ina haja gani tuwatoe wake zetu na mabanati zetu na madada zetu waende wakafanye kazi kisha wachezewe? Si wako wake za watu na dada za watu wanaotoka kwa kuenda kwa masala ya kibiashara makampuni fulani, wakaenda sehemu fulani wiki nzima huko, wewe na mke wako, mke wako ametoka na wanaume kwa lengo la promotion ya biashara fulani, kampuni fulani. Hakuna hayo. Hata ikija hiyo riziki nyumbani, ni riziki ya aina gani? Utakula vipi kikushuke chakula ambacho kwamba kimeletwa na mke wako, na wiki mbili ilikuwa amekwenda Nairobi na wanaume fulani kwa sababu ya kampuni na biashara fulani? Kisha wasema kwamba mke wangu hodari, ameaminiwa sana kwenye kampuni yao, hawawezi kufanya lolote, hata wakisafiri mpaka wasafiri na mke wangu. Wewe wasema maskani hiyo, wajifakhiri wateka, kwa kuwa jioni utaletewa chipsi na kuku. Lakini kwa yote hayo, kwa kukosa kusimama vilivyo, mambo yakaharibika na mambo yamechafuka. Mombasa hunuka na Mombasa imeoza. Na siku zote nasema, na leo nasema tena, na nilikuwa na kipindi nilisema, lakini nasema hili kwa mashehe wenzangu, mutanisamehe sana, lakini nasema tuangalieni topic tunazozungumza msikitini, tuangalieni topic tunazozungumza madarasani, tuangalieni topic tunazozungumza kwenye makongamano. Kuna mambo taka kurekebishwa, yaliyoko bado hatujarekebisha, mengine yaja kwa mpigo. Sisi tumesimama kule kule na kwa yale yale, lakini uchafu kwa kila aina, maovu kwa kila aina. Sasa hivi kuna watoto wa kike wana sniff drugs, waekewa drugs hapa, wameanza sasa kuanza kunuka zile drugs. Kuanzia ilikuwa kila mongokaa, kuanzia ilikuwa wakiitisha chips na kuku majumbani wakiletewa na delivery, huwa si chips na kuku peke yake, ndani yake kuna na bangi. Sasa wamefikia madada zetu na watoto wetu wameanza kunusa unga sasa. Hayo hatuzingatii, hayo hatufikirii, hayo yamekuwa ni sababu ya sisi kuwa mbali na familia zetu, ya sisi kuteta na watoto wetu. Ukisimama kama baba ukitaka kunena, mama huweza kuingilia kati. Tusimameni kwa kutafuta suluhu na islahi, lakini bila adli wal hikmati. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mwisho kabisa, umepelekwa kufanya islahi kwa watu, hifdhu asrar, kuhifadhi siri. Wakati mkiketi, huyu ana mashtaka yake na huyu ana mashtaka yake, huyu amekuletea yake na huyu amekuletea yake, kutatoka siri za ndani na mambo ya ndani ambayo kwamba mmechangia kwenye zile gomvi.
Ukipawa yale mambo ya ndani, ile ujue ni amana. Zile siri ulizopawa wastahiki ufe nazo, usitoke kwa kuwa wataka kusuluhisha. Ukiambiwa yaliyo ndani ukataka kuyatoa, hujawa msuhilishaji na wala hutopata mema kwa kufanya islahi kwako. Tusimame kwa kuiandama sheria. Watu wana mingi na watu wana mazito. Siri watu wana mazito, na mtu mpaka anapokuja kuambia siri yake ni hakuna budi wala namna. Tuweni ni waja wakufa na siri za watu. Ndipo pale ile hikma ya sheria ya Kiislamu, afapo mtu wa karibu kuambiwa ya kwamba mume amuoshe mke, mke amuoshe mume, zile ni hikima zilizowekwa na Kiislamu, siri zilizoko ndani zisitoke. Leo sisi vijana hatutaki kujifundisha kuosha maiti, tuogopa kuosha maiti. Leo vijana sisi maiti zetu, wazazi wetu, mama zetu, baba zetu, babu zetu, nyanya zetu, ndugu zetu huoshwa na walio wa kando, wakitoka wakanena salala, hatukuweza kuosha kwa harufu mbovu iliyoko. Sijui ilikuwa na madhambi gani mje ule, hunuka rumu haishikiki, kila tukitia udhi, udhi pia haushiki. Yote hayo twajitakia kwa sisi wenyewe kutia watu. Yote hayo kwa wewe uliopawa nafasi ya kuosha. Usitoe siri za maiti, usimamapo kutoa siri za watu, na siri zako Mungu atazitoa. Naomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie kila la khairi. Naomba Allah tabaraka wa taala atubariki. Naomba Allah tabaraka wa taala atufanye waja wema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.